Tukio la moto katika nyumba hii ni eneo la mtaa wa Makonge, wilaya ya Sengerema. Tukio hili limetokea mida ya saa 9 usiku, na baada ya kutokea moto ulianzia sebuleni. Kwa hiyo kwa sababu ni muda ambao watu wote walikuwa wamelala ndani, ule moto wakati umeanza, wale walipolala hawakuweza kujua kwa haraka kama moto umetokea huko ndani. Lakini baada ya muda wakaanza wenyewe juhudi za kutaka baada ya moto kuwa mkubwa kujiokoa wenyewe, lakini pia majirani wakaanza kujua ule moto na kuanza kuitana kwa ajili ya kusaidiana. Niseme tu ni moto ambao umesababisha madhara makubwa, na madhara hayo ni kupoteza maisha kwa watu sita. Lakini ndani ya nyumba hii ambayo ni nyumba kubwa ilikuwa na watu saba. Yaani mama mwenye nyumba akiwa na familia yake ambayo jumla ya watoto sita, watoto watano na msichana wa kazi mmoja. Lakini katika hao jinsia ya kiume walikuwa wawili na jinsia ya kike wanne, akiwemo yeye mwenyewe. Kwa hiyo waliopoteza maisha ni sita, kwa maana ya kwamba aliyepona ni mmoja peke yake. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wilaya ya Sengerema walifika hapa, walishirikiana na wananchi kwa ajili ya kufanya juhudi za kuweza kuwatoa waliokuwa ndani, na walifanikiwa kuwatoa wawili wa mwanzo, lakini katika vyumba tofauti tofauti. Lakini kumbe baadhi watano walikimbilia kwenye vyumba vingine. Kwa wawili waliwahi kutolewa, wale waliokimbilia kwenye vyumba vingine wakatolewa pia baadaye. Na hapo ndipo madhara ya wale watano wakawa wamefariki wote, na wawili walikimbizwa hospitali, mmoja wake baadaye pia amefariki, mwingine yupo hai mpaka sasa hivi anaendelea na matibabu.
Mimi naitwa Mariam Selemani.
Mariam Selemani, wewe ni kama mmoja wa shuhuda, nini hasa ambacho ulikishuhudia ama ulipata vipi taarifa kujua kwamba kuna nyumba inawaka moto?
Sasa tulikuwa tumelala. Ilikuwa muda kama saa 10 hivi. Umeme ulikuwa umezima kabisa. Baadaye nikasikia mwana anapiga watoto, mwana tuokoe, tuokoe. Mimi nilikuwa nimefungua geti, kufungua ndani mwangu, wakaanza kuniita wale watoto, "Mama Jasi tusaidie, tuokoe." Nikamwambia rusheni funguo. Jinsi ya kurusha funguo watoto wakashinda, maana yote mageti yalikuwa yamefungwa. Nikamwambia rusheni funguo, watoto wanapiga kelele wananiambia tuokoe Mama Jasi. Na mimi sina jinsi ya kufungua, sina funguo wala sina nini. Baadaye na mimi nikaanza kupiga kelele na wenzangu wakawa wameamka. Nikaanza kupiga kelele tuokoe. Baadaye wakaja majirani wakapiga hili geti. Sisi ndio tukapata kuokolewa. Na maana wasingekuwa wajirani na sisi tungeungulia humo humo.
Baada ya kutoka ni hatua gani nyingine ambayo ilifuata kuwasaidia wale walioko ndani?
Sasa tulikimbia huku nyuma. Tukajua labda huu mlango labda atakuwa huenda labda wamefungua. Lakini moto au nani mlango ulikuwa bado na huku umefungwa na moto ulikuwa umeanzia hapa hapa sebuleni.
Okay.
Naitwa ndugu Mustafa Kaligeme Mwinura, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Kisima cha Chumvi. Tukio hili limetokea eneo la Makonge. Makonge sio mti isipokuwa ni eneo. Tukio hili nimepata taarifa mimi saa 12, saa 11 na nusu alfajiri kwamba kuna nyumba imewaka moto. Nikawa nimekuja kweli hiyo hali nikaikuta. Wananchi tulikuwepo baadhi. Juhudi za wananchi za kuokoa zimefanyika, lakini kulingana na ugumu wa milango, milango ilikuwa imefungiwa ndani, hatukufanikiwa. Tukapelekea kupoteza maisha ya watu sita na mmoja ambaye yuko hospitali ambaye ni majeruhi, ambaye bado matibabu yanaendelea. Kwa hiyo nawapongeza sana wananchi kwa wale waliofanikiwa kuwahi. Hasara nilizoziona mimi kwa macho yangu, maana nilikuwepo. Kwanza, vifaa vyote vya ndani vimeungulia ndani, magodoro, viti, vitanda na kadhalika, vikiwemo mazao ya chakula. Hiyo tayari ni hasara.
Nirudie kuwapeni pole tena kama nilivyosema asubuhi. Poleni sana, tukio limetukuta ni letu wote hili. Wakati mwingine mambo ya maisha ni mambo ya Mwenyezi Mungu. Lakini niendelee kuwashukuru sana kwa mshikamano ambao tunauonesha tangu usiku mpaka sasa hivi. Na mtakumbuka mliokuwepo asubuhi, niliwaahidi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alikuwa njiani anakuja, na tunashukuru Mungu kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameshafika kwa ajili ya kutupa pole sisi Wanasengerema na hapa kwenye kitongoji chetu cha Makonge. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama nilivyokutaarifu, tumepata ajali hii usiku wa kuamkia leo ambapo tumepoteza maisha ya wenzetu sita. Ni ajali kubwa sana katika wilaya yetu kutokea kwa kipindi kirefu kilichopita. Ni pigo kubwa, limetusononesha sana, Na tulivyokutaarifu nao ukaamua kuja, na hawa ndio wananchi majirani wa wenzetu waliopoteza maisha hapa, na nikutaarifu kwamba wamekuwa msaada mkubwa sana tangu asubuhi, tangu alfajiri moto ulipoanza kuwaka. Wamefika kujaribu kuweza kufanya kilichofanyika, lakini bahati mbaya tulizidiwa, hatukuweza kuokoa maisha mengi, isipokuwa tunao marehemu sita na mmoja ambaye kidogo tuliweza kuokoa kwa ushirikiano wa wananchi hao.
Kufiwa na ndugu, familia moja, watu sita kwa mpigo si jambo rahisi sana. Kwa hiyo nirudie tena kuwapa pole sana majirani, ndugu na jamaa kwa hili lililotokea. Hata sisi limetushtua sana. Lakini vile vile tuwashukuru sana majirani na wote ambao mmesaidia kwa kiwango kile ambacho mliweza. Hatukufanikiwa, lakini wenzetu hao sita wamefariki, lakini na majeruhi huyo mmoja aliyeko hospitali tunamwombea Mungu aweze kupona haraka. Lakini kwa dini zetu na imani zetu tuwaombee marehemu wametangulia mbele ya haki kwa ajali ambayo hatukuitegemea, lakini hatuna la kufanya. Tumshukuru Mungu, tuwaombee, lakini na sisi tuwe tunajifunza kutokana na hizi ajali ili kama kuna nafasi tuweze kuziepuka. Lakini sasa hivi tunaweza kusema mambo mengi, lakini naamini jana wenzetu walipokuwa wanaenda kulala hawakuwa wanategemea hili. Limetokea, hatuna cha kufanya. Tuendelee kushikamana na tuwasaidie wanafamilia. Kwa maana ya wilaya tumewaelekeza wagharimie huu msiba kwa leo, kwa maana ya kuchukua hawa marehemu kuwapeleka Nyampande kwenye mazishi, lakini Mheshimiwa DC na mkurugenzi asafirishe, asaidie kusafirisha huyo mmoja anayepelekwa kuzikwa Bunda, ili tuweze kuwahifadhi wenzetu kwa heshima inayostahili, kwa sababu tukiwaachia familia sasa hivi wote tunajua mambo haya yanavyotokea. Wakati mwingine mkifiwa na mtu mmoja tu kwenye familia bado mnachanganyikiwa. Sembuse wenzetu hao ambao wamekutwa na jambo hili zito sana. Kwa hiyo serikali tutaanzia hapo na kuona mengine ambayo tutaweza kusaidia. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na timu yako msimamie hilo, ili kwa upande wa serikali mtuwakilishe na kusimamia hayo mazishi yafanyike kwa heshima na staa inayostahili ya ndugu zetu hao. Tuendelee wote kwa imani zetu kuwaombea, na utakaweza kushiriki mpaka kwenye mazishi basi tushiriki na wenzetu. Hilo ndio ambalo tunaweza kusema kama serikali. Lakini nirudie kuwapa pole sana. Najua jambo hili linaleta mshtuko kwenye jamii, lakini hatuna namna, tumuombe Mungu atuweze kutusimamia. Asanteni sana ndugu zangu, poleni sana.